Andikieni, tutashughulikia serikali.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema vyombo vya habari vya serikali vinapaswa kurejea kwenye hadhi yake ya asili iliyozoeleka katika kupasha habari sambamba na kutoa taaluma ili iwafikie vyema walengwa katika kiwango cha kitaifa na kimataifa.
Lakini tunachotaka ZBC TV na ZBC Radio pamoja na gazeti letu liwepo katika kiwango kikubwa sana. Hakuna sababu ya sisi kuwa wa mwisho. Sisi ndo tulianza wa mwanzo, hao wengine waliiga hapa kwetu, si ndio jamani? Au mmesahau historia? Leo tunakuwa wa mwisho, haiwezekani. Kwa lipi kubwa? Wafanyakazi mpo, wataalamu mpo, uwezo wa kufanya mnao, kwa nini tusishughulikie?
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa kauli hiyo alipofanya ziara mahsusi ya kuangalia uwajibikaji kwa watendaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC TV, ZBC Radio Raha Leo pamoja na shirika la magazeti ya serikali lililopo Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema mikakati imara katika suala zima la uzalishaji wa vipindi, makala, habari na hata matukio ya kila siku yaliyochangia vyombo hivyo kuwa na wasikilizaji, watazamaji na wasomaji wengi kipindi hichi cha upangaji wa safu ya serikali ndiyo njia pekee ya kuitangaza Zanzibar kuwa kioo cha dunia. Amesema yapo mambo mengi mazuri yanayofanywa na watendaji wa vyombo hivyo vya habari vya serikali yanayotokana na uchapakazi wao mahiri ambao serikali kuu inaridhika nao licha ya baadhi ya changamoto zinazowakabili hasa suala zima la vifaa vinavyokwenda na wakati wa sasa. Hata hivyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliuagiza uongozi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Radio na ZBC TV pamoja na ule wa shirika la magazeti ya serikali kupitia maafisa wao wa utumishi na wahasibu kuandaa utaratibu maalum wa kuwalipa maposho watendaji wao hata kama yamekuwa na muda mrefu wa zaidi wa miaka 2 sasa.
Hakuna sababu ya kumfanya mfanyakazi asipate stahiki zake. Wengine wanatafuta pahala pa kuegemea, wanasema serikali haina fedha, watu fedha zinaingia mifukoni, matangazo fedha zinaingia mifukoni, liacheni. Wale wengine ambao wanataka kujinufaisha wakati huu, tafadhalini sana, tutaendelea kupambana na wizi na ubadhirifu mpaka kieleweke, na hatutamwonea mtu muhali.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliuagiza uongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo kufuatilia mikataba iliyopo baina ya shirika la utangazaji Zanzibar ZBC na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China ya kulifanyia matengenezo makubwa jengo la studio za redio liliyopo Raha Leo. Akizungumzia shirika la magazeti ya serikali, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman ameridhika na mfumo mzuri uliowekwa na uongozi wa shirika hilo katika kuwajengea mazingira ya kitaaluma wafanyakazi wake. Mapema baadhi ya wafanyakazi wa taasisi hizo za habari za redio, TV na magazeti ya serikali wamemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar matatizo na changamoto wanazopambana nazo katika uwajibikaji wa majukumu yao ya kazi ya kila siku.
Na haki zetu katika scheme of service hatuna.
Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Kuna wafanyakazi Wafanyakazi wana